Ona hapo ujue gumzo ndo limeanza na wanagumzo ndo sisi.
Ndio. Mm.
Ukimuona Sasha hapa kapendeza au unaweza kamuita Dida K Show kwenye ukurasa wake wa Instagram, basi ujue ndo yuko tayari kukupa mambo.
Sina neno ndugu yangu, kama unavyojua tena. Hatuna mwisho wa mwezi wala hatuna katikati ya mwezi.
Katikati ya mwezi hatuna done.
Sie kila siku full shamba. Hatuna done, hatuna vikundi vya kujua. Kuna watu Farida sasa hivi ni mayaya. Ile haya unaishi wapi? Wapo ndugu yangu, kwa sababu yote mipango hakuna.
Kabisa.
Mtu anachukua nguo zake mbili anahamia kwako. He, odi odi nyingi, afu wa wanakula timing, yani muda wa chai anaujua, muda wa chakula cha mchana.
Odi odi nyingi. Basi mtazamaji wa Kitenge TV, na hivi ndio gumzo tunaanza, na mimi ni Farida Msekwa au unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Eh.
Na bwana, leo nataka tuzungumze Sasha bwana, nataka tuzungumzie baadhi ya wanawake wenzetu na upande mwingine hata wanaume wanaingia kidogo.
Mm, mm,
Kuna wanawake ambao jamani wanashikiliwa akili zao.
mm.
Sasha, wanawake wanashikiliwa akili na ndugu zao, kuna wanawake wanashikiliwa akili na marafiki zao, kuna wanawake wanashikiliwa akili na ndugu, jamaa na marafiki ukote.
Kivipi? Ehe, ndio. Mm, eh,
Umenielewa sijui? Sasha, unaweza kumkuta mtoto wa kike sawa, ukiwezekana una mpenzi au una mume, umenielewa?
mm,
Wewe ushamjua bwana wako, bwana James, sijui bwana nani huyu, au bwana Mike au sijui bwana yoyote,
mm, mm. Bwana yeyote. Mm,
ana kovu kama ramani ya Afrika.
mm, kovu la wapi?
Kwa nini hilo kovu wewe usilivumilie? Si toka unavyoanza naye si ulimuona ana hilo kovu monde ndani ya mwili wake?
Ehe, yani hapo sijaelewa kovu hilo.
Ndo nakuja hivyo.
Mhm.
Sasha, unajua sisi katika binadamu kwenye maumbile hamna mtu ambaye amekamilika.
Yes.
Umenielewa? Kuna wengine walemavu wa viungo mama, viungo vingine sio mpaka vya nje, wengine vya ndani.
Mm. Eh, mpaka vya ndani.
Umenielewa sijui?
Mm.
Ushamjua mwanaume wako labda ana mapungufu.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Toka unavyoanza naye labda ule uchumba mpaka mmeingia kwenye ndoa, wewe umeshajua kama bwana huyu, bwana Kipara au bwana nani ana mapungufu fulani.
Mm. Mm. Ndio,
Na uliyavumilia yale mapungufu mpaka ukaingia naye uchumba au ukaingia kwenye ndoa.
mpaka ndoa. Mm.
Leo kulikoni ukashindwa kuwavumilia mapungufu ya mumeo au ya bwana yako, tena unaenda kuwashikilia akili zako, unashikiliwa na watu, unaenda kuwatangaza mambo yake nje.
Mm. Ah.
Ukikaa tena jamani yule mwanaume usiombe.
Mm. Mm.
Anakomwe sijawahi kuliona katika maisha yangu.
Eh. Lakini sasa Farida, hivi vitu vinatokana kutokuwa na discipline. Alafu kwanza mtu ambaye tayari umesha share naye, mtu ambaye anakujua we vizuri na wewe unamjua vizuri.
Kabisa.
Unajua swala la mtu kutoa siri ya mwenza wake huo unakuwa kama ni upotevu, yani sijui ni ukosefu wa akili.
Ukosefu wa nidhamu.
Yes, kwa sababu kama pia atasema aseme mapungufu yako, tena unaambiwaga bora mwanaume unaweza ukamnanga akakuangalia, lakini mwanamume akiamua kumchafua mwanamke hauna pa kupita. Hakuna sehemu ambayo utapita utaonekana wewe ni msafi.
Kabisa.
Sehemu zote utakazopita utaonekana wewe ni mchafu. Lakini mwisho wa siku kinachoendelea ni kwamba wanawake sisi huwa hatuna kaba. Baadhi ya wanawake ushamjua mwanamume wako ana kilema kwenye maumbile yake, kwenye mwili wake, labda tena huko ndo ana bonge la shimo, labda tena ndo ana mguu umepinda, labda tena kidole kimoja hamna. Lakini sio kunja tukioni, kwa sababu kuna pose mwenyewe anazozitumia hatuwezi kujua kilema chake.
Kama ana matatizo yake kabisa.
Lakini wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kwenda kumdhalilisha mtu wako, yaani ujali watu wanakuona yeye ni mjinga kwa sababu ni mtu ambaye unamdhalilisha tayari, umesha date naye, au ni mtu ambaye umekaa naye kwa muda mrefu sana, yeye pia anakujua.
Tena miaka na miaka.
Ehe, miaka na miaka. Kwa hiyo unapotoka kwenda kuitoa siri ya mtu wako, sana sana mimi naona unakuwa unajivua nguo wewe mwenyewe. Kwa sababu yule ni mtu ambaye tayari ulishakuwa naye.
Kabisa.
Yaani swala la kwenda kumtangaza sio kwamba unamharibia asipate mtu. Eti wewe mwanaume wangu, wewe ukanizungumzie mimi, ukitegemea kwa sababu umenizungumzia, basi sitaweza kupata mtu.
Tu.
Nitampata mwenye kilema mwenzangu.
Tena sio mwenye kilema mwenzako Sasha, kwa sababu kuna wakuta mapungufu ya mume wako, kama wewe mwanamke utashindwa mwenyewe kuyaweka sawa.
Eh. Eh.
Ndio maana kuna baadhi ya wanawake mama hawakishi kwenye nyumba za ibada.
Mm.
Sio kwa ajili tu ya kuomba labda mambo yao yanyooke, kwa kujili kusema labda mwanaume wangu kabadilika, mwanaume wangu sio siku hizi asikii, mwanaume wangu kawa tofauti na mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Kumbe chanzo ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Wewe umeshamuona mume wako ana matatizo ya kunuka kwapa. Usio tafuta dawa na tukampa mumeo kwamba kabisa
Deodorant mbona mbali? Ukaichukua ndimu yako tu. Yaani wewe mwanaume wako anaenda kusemwa na watu, jamani yule shemeji yetu akipita hapa ilo kwapa. Chukua ndimu yako ikamue msugue.
Chukua maji yako ya ugali.
Unajifanya ile siku yangu mume wangu leo ni siku yako kukufanyia usafi ile.
Ehe. Ehe. Kwa sababu ni mtu wako, mwambie tu, mwambie mume wangu kuna kijasho. Hiyo naongea katika engo nzuri. Mume wangu bwana kuna kijasho wewe. Si umekipata wapi mume wangu leo unazurura wewe? Au uko kwenye mitikasi mitikasi yako?
Kabisa.
Kuna kijasho siku mbili hizi sikielewi humu ndani. Hem, ngoja kwanza nikufanyie, maana mimi kijasho hata sijakiafiki mume wangu. Hem, ngoja kwanza nifanye jambo hapa.
Unampendezesha mumeo.
Lakini wewe mume wako ananuka jasho, watu wa nje wanakuja kusema we yule kaka ana balaa sekta hiyo. Au mume wako ananuka mdomo.
So kusema Sasha, kuna wanawake hapa mjini wapo kazi yao, wewe uache mwenzio aingie kwa kumrekebisha.
Ilo kwapa hata ulisikia. Ilo kwapa atacheza nalo tu siku zake hizi.
Na kuna wanawake hata akijua mfano let's say, yani akijua mfano akijua mumewe labda ana kasoro fulani, yani yeye ile kasoro haichukui kama ya kwake.
Ndio.
Yeye ile kasoro anakuwa kama matangazo ya vifo mama, kila mtu atajua.
Kwamba wewe una kasoro fulani.
Mtu fulani ana kasoro fulani. Sasa zile kasoro wengine sasa ndio mtu anapokujua mapungufu yako, akishakujua ndo anapokuja kukuchomea. Umenielewa? Na kuna baadhi ya watu wanawake wanashikiliwa tu, unakuta labda rafiki anamwambia rafiki yake, ikiwezekana wewe Sasha upende mahusiano yangu mimi. Wanawake kibao akimwona mwanamke mwenzia anapata furaha, baadhi yao hawapendi wenzao kuona wanapata furaha. Umenielewa sijui? Yaani mtu anakufuata kabisa akwambia shoga yangu bwana achana naye. Ule bwana kama mtoto wenyewe ananuka jasho na mwenyeji si ulivyo, hapana. Kumbe ukimwacha tu
Ule anataka akamsugue, akamsinge.
akamsinge yeye.
Yaani kwa swala la wanaume, unajua ni baadhi ya wanaume wengi huwa kwenye yes, yani kwenye swala la kujijali na kujipenda wenyewe ni wanaume wachache sana.
Wanaojijali wachache.
Swala la mwanaume kuvaa boxer siku 4 ni kitu cha kawaida baadhi ya wanaume. Swala la mwanaume kuvaa viatu vyake, mbona mwanamume akivaa viatu miguu, kumbe ile miguu yeye shida ni ndogo. Yule mwanamume shida yake ni kwamba ana sweat hadi kwenye miguu. Kwa hiyo tendo la yeye kusweti akishavaa kiatu cha kudumbukiza, akikaa nacho baada ya muda ni lazima hali yao ibadilike. Kwa je, shida ni nini? Tunalikabili vipi ili jasho ambalo linatoka hadi kwenye miguu? Pale sasa ndo unapomsaidia mtu wako, lakini viatu vyako tupa wewe huko.
Kabisa.
Mtu anapomstopisha mume kuhusu viatu vinanuka, lazima ujue tatizo ni nini. Na Farida, hakuna kitu ambacho hakiwezekaniki.
Kabisa.
Hakuna kitu ambacho hakirekebishiki. Hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Huo ni uongo.
Inarekebishwa tabia ndio ushindwe wewe binadamu.
Ushindwe wewe mguu kutoka jasho unafanya mpaka harufu. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ndio unatakiwa, kwa sababu unampenda mtu wako, mtengeneze. Zile sababu unazotaka wewe kumzungumzia mmeo kama ni mbaya au ni nzuri, baada ya kumtengeneza pale una haki ya kumchamba kwa sababu ameshakuvunjia heshima. Kwa sababu kuna wanaume unamtoa kwenye boksa nyeusi unamleta kwenye boksa nyeupe.
Anabadilika.
Akishajua sasa kwamba natakiwa nivae boksa nyeupe, natakiwa nivae viboksa sasa nikifanya t-shirt yangu hivi.
Basi kila sehemu anaivua yeye.
Basi kila sehemu tena ile kuna kile kijimbo sijui vua boksa sijui fanyaje fanyaje ile.
Au si ndio kila sehemu anaivua yeye, kwa maana kila mwanamke wa kwake yeye.
Kwa hiyo mwisho wa siku hapo mimi nina haki ya kukuzungumzia wewe vibaya kwamba lazima nitoe siri zako.
Kabisa.
Mbona ulivyokuwa mchafu kipindi hicho ulikuwa unang'ang'ania mimi? Mbona ulivyokuwa hujui kufua boxer ulikuwa unavaa boxer wiki? Mimi nimekufundisha boxer irudi mwanaume wangu. Boxer unaivaa siku moja, weka pale niipikiche ipate jua, kesho vaa nyingine. Mwanamume hutakiwi kuwa na boxer moja. Kwa sababu gani? Boxer zimejaa kibao, bei rahisi. Lakini mwisho wa siku nitatoa tabia zako kama itatokea, ila mimi siwezi, hata kama umenikwaza kiasi gani. Lakini kuna baadhi ya watu kwamba unapomkwaza hapo ndipo anakupita na mapungufu yako. Kwa sababu wewe nishakwambia mume wangu una mapungufu yako karibia 20 au 100.
Kabisa.
Leo umekuwa tena izipo yako tena haichagui Mwajuma, haichagui Esther, haichagui huyu. Kisa sasa hivi mume wangu umekuwa smart, umekuwa handsome, kila mtu anakutaka. Kipindi hicho ulivyokuwa ueleweki, mbona kwa hakutaki? Kipindi hicho maana mpaka mtu anakwambia vipi unaumwa au umeacha dozi. Kumbe ulikuwa bado hujampata mtu bwana mapenzi.
Hujachangamka.
Dunia ulikuwa hujaijua, mji ulikuwa hujaujua. Kwa hiyo wanaume zetu baadhi ambao tunawatoa katika mipango mingine kuja kuleta katika, yaani tunawatoa kijijini tunawaleta mjini, mnatakiwa pia mtugee heshima zetu, tunahitaji pongezi.
Leta mjini.
Ndio kuna siku ya baba, kuna siku ya mama, kuna siku ya mke pia kumjali mumewe.
Wewe.
Ndio.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na gumzo mtaani na mada yetu bwana, leo tunazungumzia baadhi ya wanawake ambao wanapenda sana kushikiliwa akili.
Yes.
Na hili swala la kushikiliwa akili jamani, baadhi mpunguze. Kwa sababu wanawake baadhi yenu mnashikiliwa akili mpaka kwenye kila kitu.
Ndio.
Yaani wewe hufanyi jambo lako bila rafiki yako kujua. Hufanyi jambo lako bila rafiki yako, au rafiki yako wewe ndo anakushauri wewe ndani ya ndoa yako au mahusiano yako.
Ndio.
Umeletewa ba kitu, rafiki yako ndo anakushauri, iko kitu kama mume wako akuletea kama sio kizuzana hata usivae. Mbona iko Dar es Salaam Kombani kila mtu anacho. Wakati unajikuta bwana wako au ndo mumeo mama kapuyanga huko alipotoka, kachoka, kasema hiki kidogo ngoja nimpe wa kwangu mimi.
Ndio.
Wewe tena unajua kuna wanawake hawana kaba. Chochote Sasha, chochote kiwe kizuri au kibaya nakifanya ndani na bwana, lazima muhadisie rafiki yake.
Hivi inakuwaga ni nini?
Au ndo ulimbukeni, ndio mambo tunaosema. Au lazima muhadisie ndugu. Kuna wale ndugu lazima ukimpigia lazima umpe kila kitu baba. Ai, nikuhadisie basi mwenzangu. Sikaja hapa tena kaleta hata.
Ana 5,000 yake anaambia tugawane. Eti wewe kachenchi, wewe chukua 3,000, mimi nige 2,000 kunifikisha kwa mke wangu. Jamani, hivyo ni vitu vya ndani.
Hana jambo.
Hivyo ni vitu vya ndani.
Au la mwenzangu, kaja leo tumenunua TV mpya, ile TV si unajua ime nani? Hakuna kila mtu, sio kila mtu anapenda maendeleo yako Sasha.
Hakuna ndugu yangu.
Sio kila mtu anapenda furaha yako.
Tena nikwambie hamna kitu kibaya, hamna mtu ambaye anayeharibu mahusiano yako kama mtu ambaye anakujua wewe.
Mtu wa pembeni. Ndio maana naambia mbaya wako yuko karibu yako.
Mimi binafsi, mimi mwenzio nilichokisema sasa hivi Farida kwenye maisha yangu, ni bora nikae na watoto wangu, nikazungumza nao vitu vya ndani. Wale ni watoto wangu hawawezi kunidhalilisha mimi mama yao, kuliko nimtafute ndugu.
Kabisa.
Nimtafute ndugu, sijui ndugu, sijui nani, sijui nani. Oya, mimi nishasema ndugu zangu watoto wangu. Wakunizika yupo, wakuniuguza yupo. Kwa hiyo sina shida na ndugu, sina shida ndugu jamaa na marafiki. Jamani, popote mlipo, kizazi changu ndo ndugu zangu, hawa hawawezi kuniacha hata iweje, hawawezi kuniacha. Yaani baadhi ya ndugu zetu ndo chanzo na vyanzo vikubwa kwenye maisha yetu kutuharibia maisha yetu.
Kabisa.
Haiwezekani wewe ukamzungumzie ndugu yako kabisa, unajua mimi huyu ni ndugu yangu, mimi huyu ni dada yangu, tumbo moja, lakini wewe ndio umekuwa kipaumbele wa kwanza kukaa chini kumzungumzia huyo huyo dada yako, kumsema vibaya kwa watu.
Tumbo moja. Kusema vibaya. Anakesha na wewe kwenye vibanda umiza.
Yani kwenye vibanda umiza, yani akila tonge la kwanza la pili, basi Sasha yuko mdomoni. Akifanya kitu chochote Sasha yuko mdomoni.
Kama anavyoona yule bibi sasa hivi.
Yani kama namuona anajitia superstar, anajiita wakishua wakati uko kwao, anashinda kutoa huduma, anajitia wakishua. Jamani, kila mtu analitengeneza jina lake. Kama jina la kwangu mimi la wakishua ili nakuumiza, basi na tafuta jina lako lingine litengeneze, ili unapoingia sehemu uweke heshima, uvimbe, kwa sababu mimi sijakukataza wewe kutokuvimba.
Uvimbe.
Mimi navimba kutokana na wallet yangu kwa muda huo inapumuaje.
Maokoto mengi.
Maokoto yangu kwenye wallet yangu yananitosha mimi kumtambia mtu yoyote kwa muda huo, lakini wewe umekuwa mtu wa kwanza kwenda kumvua nguo ndugu yako Farida.
Kabisa.
Unaenda kumvua nguo ndugu yako kwa watu baki. Alafu sasa isitoshe watu baki wanakuona wewe huyu mzima au kidogo ana utindio. Unajua kama mna kitu kibaya hivi kinachotuharibu kama hizi status. Watu wanagombana huko, watu wanapishana viswahili huko, mtu anakuja kukuleta wewe status, anakuja kukuchamba wewe status.
Sana. Watu wanamaliziana huko huko.
Basi mchambe shoga yako, mzungumzie vibaya shoga yako, unamzungumzia paka ndugu yako. Ndio vifua ambavyo tunavyovisema kwamba tuna akili za kushikiwa.
Hiyo kabisa.
Kwamba katika hali ya kawaida hata shoga uliyekuwa naye kama ni mtu mzuri kwako hawezi kukushauri wewe umzungumzie vibaya ndugu yako.
Ndugu yako kabisa.
Au yani tena jinsi gani unavyojiamini mpaka unaliandika na lile jina lake kabisa. Nasema na wewe unaijiita kishua, sijui nasema. Alafu sasa mtu ambaye anakuzungumzia hivyo Farida ni mtu ambaye hawezi kukufikia maisha hata afanyeje.
Kabisa.
Wakati atahitaji yes, hiyo na mimi najua jamani, hiyo ni choyo.
Si choyo, choyo ndo vinavyoumiza watu wengi.
Ndugu jamaa na marafiki, tupunguze choyo.
Popote walipo.
Kama riziki yako wewe ngumu, kama wewe ni ya haya, julikani unaishi wapi.
Wapi?
Hivi mimi saa hizi unitoe hapo unipeleke sijui eti nakaa wapi, sijui nakaa wapi. Mimi nitabaki mjini. Nitaendelea kubaki mjini. Na wewe pia kama unaweza tafuta kodi, tafuta chumba chako mjini ili tuvimbiane vizuri.
Kabisa. Tena nimekumbuka Sasha ulivyosema au masuala ya status. Jamani, watoto wa kike ndio hivyo, mjaribu kujishikilia na hata na upande wa marafiki. Kuna marafiki ambao mnakuwa nao unaona huyu ndio shoga yangu, huyu ndio kumueleza siri zangu zote, huyu ndio kwenye mambo yangu yote, bwana yako kila kitu namwambia, shoga yangu unaona siku hizi mambo yanavyoenda.
Ndio.
Maokoto yako yote anayajua. Mama unaumwa, mama maokoto hajaenda vizuri, mama unawekwa status.
Ndio.
Shoga yako kabisa anaanza kukuambia mama nakutangaza, anajua unaumwa lakini nataka mzigo wangu. Wewe kabisa shoga yako ambao unajua kwenye shida na raha utaenda kumtangaza mwenzie huko.
Huwezi kumtangaza. Alafu kingine
Lakini yote kwa sababu ni tunafanya mambo yetu, tunataka kila watu wajue, kila mtu ajue.
kila watu wajue. Alafu kingine Nikwambie kitu Farida, yani kingine sisi watu wengine tuna heshima zetu.
Mm. Mm.
Sisi watu wengine tuna wadhifa wetu kwenye mitandao.
Kabisa.
Yaani kitu ambacho utakachokifanyia kwenye mtandao, labda ugombane na Sasha au ugombane na Farida, ukategemea na mimi nitaishusha caption ni kujibu, hicho kitu sahau.
Au,
Na hakiwezi kutokea kwa sababu huoni wewe peke yako, mimi kuna watu nyuma wananiheshimu wengi sana. Kwa hiyo nikishafanya kile kitu tayari mimi mwenyewe nimeshajichafua.
kabisa.
Mimi ni mtu ambaye tayari najiheshimu, mimi ni mtu ambaye ni mama, mimi ni mtu ambaye na familia inanitizama.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ambaye hata hujawahi kumiliki hata kumpeleka mtu hata mmoja kwenda chooni, ukabishane na mtu ambaye anapeleka watu wanapishana chooni, hicho kitu ni kitu kigumu sana.
Mm. We kabisa.
Ila narudi pale kwenye choyo. Yaani baadhi ya sisi familia zetu zina choyo.
Mm.
Kuna familia inataka ikuone wewe unatangatanga, kuna familia inataka ikuone wewe una maisha magumu.
Mm. Mm.
Lakini kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana mbele ya Allah.
Mjishikilie jamani.
Mjishikilie na mjikaze.
Eh.
Ukiona jambo analofanya ndugu yako wewe kwako bado, achana nalo, tafuta kile ambacho utaweza kitakufanya na wewe uonekane.
Mm. Uonekane.
Usitafute kiki.
Njia zipo nyingi, yani utafute nawe pa kutokea.
Yes. Usitafute kiki kupitia mtu.
Mm.
Huwezi kumchafua mtu tu kwa sababu wewe umeongea.
Mm.
Hauwezi, yani ndo tunarudi pale pale kwamba kwa nini tumekuwa hatuna siri? Kwa nini tumekuwa watu ambao tunashindwa kumalizana wenyewe private mpaka tuvilete vitu public?
Mm. Mm. Alafu mwisho wa siku, Sasha, wanawake sisi ndo tunaongoza. Tukisikia kuna sijui nabii fulani, tupo. Tuko kuna sijui nani, uko misikitini, makanisani, sisi ndo tunaongoza shida zetu. Unamhangaikia mwanaume, sijui unahangaikia kitu gani? Kumbe chanzo cha matatizo yako wakati mwingine ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Kama wewe umenunuliwa gari, ungenyamaza kimya, nani angejua kama umenunuliwa gari?
Wangekuona tu barabarani.
So angekuona tu barabarani, wangejua labda inawezekana umeazima au sasa hivi tena ushakuwa uba. Wewe wacha waongee maneno yote, lakini siri yako unayo mwenyewe.
Ndio.
Haya, bwana wako anakupa pesa, bwana wako anakutunza, wewe tena unaenda kusema, usingesema hayo yote bwana angebebwa. Mwisho wa siku unaanza kulalamika, kumbe mwenzio yoyote kuna madhaifu yako wakati mwingine unayoyasema ndio unampa chance mwenzio, mambo yake yanazidi kuendelea.
Asingebeba.
Ni marafiki wangapi tumeona marafiki wamewazunguka wenzao?
Sio marafiki tu.
Ni wengi.
Hadi ndugu ana, yani yule mume ukiwa naye kumbe pia ndugu yako roho pia inamuuma.
Mwisho wa siku
Yani vipaseli vile unavyoletewa na mume wako, ndugu yako stamara ile kwenye nafsi yake hana.
Hana.
Yani anatamani leo kesho wewe uachwe. Haya ushaachwa na bado vipaseli vingine bado yani umefungwa mlango huu, umefunguliwa mlango huu.
Vinaendelea. Unafunguliwa mlango mwingine.
Mimi nasema mwisho wa siku Farida, ikatokea mtu anajaribu kukuchafua kwa njia nyingine yoyote. Yaani ameshafanya njia zake nyingi sana, anaona bado we upo unatoboa tu. Unatoboa.
Kile anachokifanya hakiwezekani.
Ehe, kila anachokifanya anaona hapa eti unamzungumzia ba yule atakuwa anatoa jeuri na yule. Kwani yeye chizi?
Kabisa.
Kwani yeye akili hana huyo ambaye anaitwa jeuri na mtu fulani? Au wakati huyo mtu anakwenda kutafuta lake au labda wewe unaenda kutafuta lako. Ulishawahi kujua mimi langu naitafuta kwa shida gani? Au unaipataje pataje?
Hapana.
Hasa wewe kwa nini uumie na mafanikio? Mimi mafanikio yangu mimi binafsi yangu yatakuumiza.
Nguvu zako mwenyewe.
Mimi sitaki jina, mimi nataka heshima.
Msiwe mnalia huko makanisani, msiwe mnalia huko misikitini, mnalalamika.
Oh, mimi nimemkosea nini Mungu? Hujamkosea hata ukiwa na roho mbaya.
Unashangaa miaka na miaka.
Bado miaka na miaka. Kwanza saa hizi watoto sasa hivi wasichana wengi ndoa kwao zimekuwa ngumu kuliko sisi katika usichana wetu. Sisi ndoa zilikuwepo kwa sababu tulikuwa ni watu ambao tunaojiheshimu na kujipenda. Msichana hajaolewa ukimletea listi anakatembea na watu karibia 1000. Yaani kila sehemu, sokoni ana bwana, kwa bodaboda ana bwana.
Eti kuna mmoja alisema eti atatembea na bwana hata 1000 mradi apate bwana ambaso asimsaliti. Kwa dunia ipi? Kwa nchi ipi? Maana tuanzie hapo.
Yana mimi ndo nataka niseme maisha tuliokuwa nayo sasa hivi Farida, ukinisamini nitakusamini. Ukiniona ndugu yako nitakuwa ndugu yako. Ukinifuta katika jalada kwamba mimi sio ndugu yako, basi jua na mimi pia sina udugu na wewe.
Na wewe umefutisha
Yaani udugu umefanyaje? Umekwisha. Kuna watu wanaishi hawana, yani kuna watu wanaishi hana ndugu hata huyu.
mmoja
Hana baba, hana mama, hana dada, hana kaka, hana shangazi, hana mjomba.
na maisha yanaenda.
Na maisha yanaenda. Sasa iweje ukakaa uniumize wewe kichwa mtu mmoja ukahisi kwamba dunia umeibeba wewe, kwamba labda mimi nikifa wewe ndio utakuwa Israeli, utakuja kumwambia mtoe huyo.
Utakufa wewe, utaniacha hapa hapa.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani, na bwana, mada yetu ya leo tunazungumzia watu ambao wanashindwa kushikilia tabia zao, wanashindwa kushikilia mambo yao. Mwisho wa siku anatangaza huko nje, mambo yakiharibikia tena ndio mtu anaanza kukulaumu, kumlaumu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mimi unipendi, Mwenyezi Mungu mimi na mkosi, toka nilivyoanza kukuomba, toka nilivyoanza kukuomba mimi hujanipa.
Na mkosi, mimi mbona sipati mtoto? Unapataje mtoto wewe? Toka nilianza kuomba mimi sijui tasa, alafu nakubishana na wenzao wenye vizazi vyao.
Kabisa.
Unajua kuna mtu Mungu kashampa mtihani, age inaenda. Umenielewa? Anatamani naye apate tu kumuita, kaniletee maji ya kunywa. Bado Mwenyezi Mungu hajakupa. Yaani Mungu kakupa mtihani kwa kupima, bado yuko katika vipimo. Wewe bado unataka kuendekeza unafiki na watu. Wewe ndio bingwa kutoa kasoro watoto wa watu. Wewe ndio bingwa kusema watu. Wewe ndio bingwa kutengeneza magrupu ya ugomvi.
Na kingine Sasha,
Pambana, lia na Mungu wako akupe kiumbe japo na wewe hata hapa mjini.
Na kingine Sasha, umeshajijua wewe una matatizo labda ya uzazi.
Ah we.
Umenielewa? Lia na Mungu wako, muombe Mungu, kesha. Yaani kila kitu dili na Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye atakupa majibu. Lakini sio umetoka hapo umeshaingia kwa dokta fulani, unaenda kumwambia mwezi, unajua nimetoka kwa Dokta sijui Hussein, nimetoka kwa Dokta Rajabu, nimetoka kwa Dokta Jose kanipa dawa hii na hii. Kumbe hao marafiki zako unaombea zile dawa unazozishika tena kiwezekana mwingine ndo anazishusha nguvu. Kwa sababu siku hizi watu wanafanya shirki sana. Umenielewa? Kuna mwingine hataki wewe upate tu Sasha. Yaani anataka wewe akuone unakuzulika tu.
Hiyo kutokupata, hiyo kutokupata.
Watu wanakufanyia tu husda.
Yaani Farida unamkuta mtu anakuzungumzia.
Kaeni na vitu vyenu.
Wewe si Farida, wewe si ndio alikuwa kampuni fulani sasa hivi pale hayupo. Ana nini babu? Ana kitu gani babu? Kwani mimi ile kampuni ndio iliwaambia ndio ilikuwa inanifanyia kila kitu? Nyie mnaujua mshahara wangu?
Hapo sasa.
Au mimi ndo wa kwanza, au Farida ndo wa kwanza kutoka kwenye hiyo kampuni? Maana watu maneno wamekuwa hawana mjini. Sasa hivi mbona hana mipango? Hebu kaeni na uchini, hebu iulizani hiyo kampuni ndio ilikuwa inanifanyia kila kitu. Hiyo kampuni ndio ilikuwa inanilipia mimi kodi. Hiyo mimi navaa kila siku.
Wewe.
Nikiamua kuvaa nywele mpya navaa, nikiamua kuvaa nguo mpya navaa, nikiamua kubeba pochi mpya nabeba. Kwa hiyo kampuni ndio ilikuwa inanifanyia. Yaani unajua kuna watu mimi hujua nachoka wasiosema na nafsi zao. Oh, sasa hivi kwenye kampuni ile haipo, ngoja tumuone. Kwani mmeambiwa mimi ile kampuni ilisaini mpaka kufa kwangu?
Ndio maana unaambiwa Sasha, riski angekuwa anatoa binadamu.
Sijui ingekuwaje. Na tungejuana nafsini pia, tusingeombana chumvi.
Maana mtu angekuwa anataka mpaka umsujudie ndo akupe.
Serious. Ndo akupe. Lakini kwa taarifa zenu waje binadamu. Riziki hamtoi nyinyi, riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Wewe utaichelewesha tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ipo. Kama niliandikiwa yes, basi itakuwa yes mpaka naingia kaburini.
Kama ipo ipo. Watu wanapata riski, sijui mafanikio mtu wa miaka 70 huko, sijui miaka mingapi.
Kama niliandikiwa no, basi mimi nitakuwa ni mtu wa no. Alafu tizama na vile vyeo unavyocheza navyo. Mimi naweza nikawa na watu watano tu, lakini watu wenye vyeo vyao, watu wenye nyota zao. Wewe mwenzangu mwenye magrupu kama chizi, watu wakiamka asubuhi hata kumwambia mtu nina shida 30,000, una rafiki ambaye anaweza kukupa 30,000. Wewe hapo mimi nina watu, una watu, una matatizo.
Tena hilo ndo tatizo kubwa Sasha. Unamkuta mtu ana marafiki kibao, marafiki wa maana hamna, cha maana kinachobadilika hakuna.
Wanachojua kusutana, kuchukuliana mabwana.
Zaidi ya marafiki, kila unachoambia ndo kwanza, kila unapoongeza rafiki mambo yako ndo anazidi kuharibika. Kwa sababu kila rafiki uliokuwa naye hawi msaada katika maisha yako.
Mimi ndo
Yaani kwa maana kukuongoza kwamba lese jamani leo tuende tukafanye ibada, au jamani leo tufanyeni kibiashara fulani.
Nasemaje?
Huyo rafiki ukiwa uliokuwa naye wewe kukwambia, ai kwani umefanyaje? Umepita njia zipi shoga yangu? Yaani ni rafiki ule wa husda, anataka akuchimbue, hajue unachokipata, ajue unatokea wapi ili yeye akaribu.
Mimi nasemaje? Yaani dunia nzima wanitenge mimi mwenzo Farida, niko tayari kwa hilo. Dunia nzima nitengeni. Mimi nitabaki na msimamo wangu. Jeshi sina chawa, sina nani, jeshi la mtu huyu.
Moja.
Umenielewa? Jeshi la mtu, sina magrupu, sina makundi, sina sijui chula, sijui rafiki yangu chula, sijui rafiki yangu nani, sina.
Lakini sasa tukitaka kwenye kumalizia huku, lakini pia kuna baadhi hata wanaume, kuna baadhi ya wanaume na wao jamani wanashindwa kushikilia tabia zao. Mwanaume ushamjua mkeo akilala anakoroma. Aya, wewe kwenda kuhadisia kwa rafiki zako nini?
Ndo hapo.
Jamani yule mwanamke anakoroma hatari.
Mume wangu anakoroma balaa.
Kuna wanaume akishajua mkeo ana mapungufu, mkishamjua mkeo sawa, toka ulivyoanza mwanamke wako au ndio mpenzi wako tena au ndio mkeo, umeshamjua mkeo labda mkiwa faraga hana mapungufu yake. Akiwa hivi wewe tena unaenda kuyabwaga kwa wenzio. Ukishamwona jamani, ndio maana baadhi ya wanaume mnachukuliwa wanawake zenu. Wewe unaweza kuona mapungufu kama mwenzio kwake anatamani hata ione hiyo kama starehe yake.
Niache mie.
Mambo mengine sio ya kutangaza Sasha. Kuna yani wanaume wengine jamani, nitazani kama hawajawahi wanasema kama hawajafundwa, yani hawajaenda jando.
Ndio maana kuna mijitu inazeeka haitaki kuoa kwa sababu ina kasoro zote za dunia hii.
Ina tabia za ajabu.
Mwanamume mpaka anafikia umri wa miaka 45, hujawahi kuoa, sijawahi kuoa. Ulikuwa unasubiri nini miaka yote?
Binafsi huyo mchoyo.
Bado miaka 5 ufunge faili lako, hujaoa. Yaani bado miaka faili lake tena la ujanani alimaliza kabisa, analiaga, hujaoa.
Faili lake la wapi? La mira.
Mwanamke mpaka unaingia miaka 40, si miaka 40 na ngapi, hujaolewa, hujachumbiwa. Alafu unajiita oh mie nyota yangu, oh mie riziki yangu. Njoo tuongee na nyie vizuri. Sisi tukitaka ndoa hata 10. Nyie logeni, laleni, kesheni kwa kunuiza watu wasipate maendeleo yao. Sisi wengine tukitaka hata ndoa 10, vyeo 10 tukivitaka tunaolewa, tunachika, tunaolewa, tunachika, hatujataka tu. Lakini tukitaka kauli ni hiyo, hakuna inayopingwa. Hiyo ya kanisani ya kubadilisha dini, hiyo ya kipagani ile, kila mtu na dini yake, hiyo ya dini yangu, ndoa ni yani muda wote Farida.
Moja.
Kwa hiyo tuna gundo.
Hatuna jamani.
Sio kwani nyota zetu chafu.
Hatuna jamani.
Lakini sasa hivi watoto wadogo wanazeeka majumbani. Watoto wadogo riziki zao ngumu, kwa sababu Mungu hawezi kukubariki, kwa sababu moyo wako una vidonda, yani vile vidonda vya watu wengine, moyo mgumu.
Moyo mgumu.
Hebu kunjueni mioyo yenu, hamwezi kutolewa barua afu mkakimbiwa msiolewe. Hebu kunjueni basi. Hapa kunaga ndoa ya kwa mganga. Ndoa ikitaka kuja ndoa inakuja tu, sio mpaka ukamnuize mtoto watu mtie uchizi, umtoe kwenye ndoa yake aje kuoe wewe. Make mnaongoza kwa watoto wadogo sasa hivi wachawi muda wote.
Mapenzi ya witch doctor.
Jamani, ukijiona umetolewa barua afu bwana hajarudi, jiangalie mara mbili una matatizo gani, ikiwa watu wazima waliokuzidi umri kila siku wanataka kuolewa afu ndoa hawazitaki.
Haya, mtazamaji wa Kitenge TV, na hii ndio hitimisho la Gumzo Mtaani. Sasha amemaliza kila kitu. Mimi sina cha kuongeza tena. Asante sana AC Beauty jamani kwa kutupendezesha. Ukiwa unataka shughuli yako, jambo lako lolote, nenda kwenye Instagram yake AC Beauty Point jamani, utapata vitu vizuri.
Yes.
Kuna namba yake pale, yani kokote anakufuata. Lakini pia asante sana Pizzo Weed ambaye ni cameraman wetu jamani, anatufanya hapa tuna shine, tunaonekana vizuri.
Shut up, shut up, shut up.
Gumzo linaenda hewani, na usisahau kusubscribe Kitenge TV jamani. Kuna gumzo zilizopita, ya wiki iliyopita, ya wiki hii na zinazoendelea. Yaani wewe ukitaka chochote Kitenge TV, Instagram, Facebook, Twitter, kokote Kitenge TV ndio habari ya mjini. Bye.